Leo niko na mshikaji wangu msemaji wa Insta. Kama unavyofahamu pia kwamba hakuna jambo lolote ambalo pia inaweza kupitia kwenye Instagram lisisemewe na msemaji wa Insta DC, mtangazaji bora kabisa au East Africa.
East Africa. Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Umeelewa hiyo?
Nashukuru sana. Nimekuelewa vizuri sana. Asante.
Shwari?
Ah, shwari kabisa. Mambo vipi?
Shwari kabisa. Yaani nimesema bana, haiwezekani bana, inabidi Mwijaku nimtafute. Kuna vitu vingi sana vya msingi ambavyo wanatakiwa visemee na ni muda mrefu unajua hujazungumza.
Sana sana majukumu, unajua unapokuwa tayari brand kisha kuwa kubwa, alafu umesha kampuni kubwa imekuja kuwekeza kwako. Nimekuwa na hivyo, nimeingia kampuni hata ndani ya miezi 3 haijafika, miezi sijui 4 nimeshakuwa mtangazaji bora tayari. Kwa hiyo tayari unaona ubize na jina linazidi kuwa kubwa. Ndio maana kidogo muda mwingine mnanipigia simu mnanikosa. Naombeni radhi waandishi wa habari wenzangu.
Hivi karibuni kama siku 5 siku 6 hivi kama sijakosea, alikuja Tanasha Tanzania. Na imani ni rafiki yako, mtu wako wa karibu sana. Yakapawepo maneno mengi sana, nimeona pia Aristotle naye amezungumza, Juma Lokole naye amezungumza kwamba ujio wa Tanasha ulikuwa hauna maajabu. Tumemwona mtu kama Zari the Boss Lady alikuja na vibe kubwa, yani Tanzania ili break up, yani internet ili break up. Ujio wa Tanasha kwa nini umekuwa hauna vibe kihivyo, hauna mshamsha, maajabu?
Unajua huu ndio wakati sasa kama mtu kama Tanasha ajitambue. Unajua binadamu tunapoishi tunaishi tunaangalia thamani. Yaani mtu ukiangalia thamani kwa sababu bana mimi nina thamani, nina value fulani. Value yako ina depend na watu wana receive vipi jambo lako. Kwa hiyo hii Tanasha kwanza mwenyewe ibidi ajitafakari. Ukisema Tanasha hana thamani nakosea. Tamasha sio hana thamani. Ana thamani isipokuwa lakini alikuwa katika mkondo wa sehemu gani. Unaweza ukajiona una thamani lakini pengine mkondo ulikuwepo unakuonyesha huna thamani. Lakini unaweza ukawa una thamani kwenye mkondo ambao unaonekana una thamani. Mimi ukiniambia Tanasha hana thamani nakatalia. She is cute, she is beautiful, intelligent, ana akili na wife material. Ila alikuja kwa mkondo sio sahihi. Na nilimwambia mimi nilikuwa nawasiliana naye toka anakuja Mwijaku, mimi nakuja hivi na hivi. Nikamwambia the reason behind. Yaani lazima uwe na reason behind. Unakuja kufanya nini? Unakuja kutumika au unakuja kugain kitu?
Alimleta mtoto wake.
Haijalishi kumleta mtoto. Yaani kumleta mtoto una are you gain? Yaani mimi nikileta mtoto na gain nini? Kwa sababu kama baba ana shida ya mtoto angefunga safari angekuja. Lakini unakuja, nilimuuliza what, yani reason behind ya kufanya unakuja wewe. Sawa, ni nini? Baadaye anakuambia oh, unajua, lakini mwisho wa siku sababu zake alizokuja kaja kukatumika tu.
Kutumika vipi yani?
Kapelekwa kwenye show, kapelekwa Element, nikamwambia yani nikamtext nikamwambia Tana, wewe ni wa kupelekwa kwenye vitamasha va mtaa hivi va Element va wewe ni msanii wa kupelekwa huko saizi. Anasema sio, sijui nimeambiwa nende pale, nende kwenye red carpet. Nikamwambia no. Umepanda kwenye stage umeperform. Hivyo ndio management zenu zinaofanya kazi. Akamwambia unahisi ndio management inafanya kazi. Wewe ni wa kwenda kwenye show kama zile. Kwa wasanii wa Kenya jinsi wanavyokuja huko wanavyojivalu. Alikuja ule nani ule msanii mmoja alifikia hapo hotelini, alijivalu, kulikuwa na vishow lakini hajaenda. Nilimuuliza, je, do you think hivi ulivyofanya watu wewe umejivalue? Mwisho wa siku akawa hana jibu, aka post emoji ya machozi.
Alikutumia wewe WhatsApp sio?
Mimi nawasiliana naye, kwani mnaanza kuwasiliana naye leo Tanasha mimi? Nilifanya naye live Insta au hujaona pia? Tunaongea vizuri. Kwa hiyo nilichomwambia jitafakari, jitathmini. Ujio wako ulikuwa na thamani kwako? Kama ukiwa una thamani jua umekosea. Na kama ulikuwa na hope ya watu wengine walikuwa na ku appreciate, sasa hivi umebakiwa na watu watano.
Kwa hiyo Tanasha kitu gani ambacho anafeli kwa upande wake? Kwa sababu Zari naona kama ana mashabiki wengi sana.
Tanasha kitu ambacho kinachomwangusha ni kimoja tu, kuto kujitambua afu ku make decision. Katika maisha unatakiwa ujitambue na ku make decision. Nafanya maamuzi, nikifanya maamuzi haya ni haya. Yaani nasema naweza nikaja. For example, Zari she was here, lakini hatujamuona anapandisha mresho kwenye majukwaa. Alikuja alifanya endorsement, tulimuona mmetoka, ameenda hospitali, ameenda kutoa chakula. Alikuwa anatengenezea brand yake. Yaani alikuja hapa lakini alisema nakwenda kuikuza brand yangu. Kwa hiyo yeye bado hajajitambua na kujua ku make decision. Katika maisha ukifikia level ya ku make decision, jua umejitambua kwa hali ya juu. Yaani hiki sitakifanya, hiki nitakifanya. Hiki nitakifanya, sitakifanya. Kwa sababu kwa jinsi ninavyoongea naye mimi Tanasha na jinsi ninavyoongea na management ya Tanasha, si, yani nimeshangaa kumuona Tanasha anakuja Tanzania na anakwenda kulala chumba kimoja cha Diamond.
Bwana anasema amelala hoteli.
Bwana wewe.
Fanya interview Kenya amesema alikuwa analala hoteli.
Sasa ile amesema tu, lakini kwa hekima mimi si tunaelewa.
Maneno ya waja mtaani bana, wanadai kwamba Diamond sasa hivi amekuwa na utaratibu ambao wa wazazi wenzake. Alianza na Zari the Boss Lady, amewaletea watoto pale, akaja Tanasha naye ameleta watoto, lakini pia watu wakaanza kudai kwamba Mobetto naye inabidi atengeneze utaratibu mzuri wa kuwa anampeleka mtoto wake pale kwa Diamond Platnumz, lakini ikaonekana kwamba Mobetto anatakiwa ahame nchini ili awe na utaratibu wa kusafiri kutoka nje ya nchi kuja Tanzania kwa ajili ya kumletea mtoto Diamond.
Unajua kuna kitu kimoja nataka ujue. Hii na hii wajue tu wanawake, wanaume ambao wamewahi kudate na Hamisa na ambao hawajadate na Hamisa wanategemea kudate na Hamisa. Hamisa mimi ni kaka yake, ni mtu ambaye nipo naye karibu sana. Ni aina ya wanawake ambao kwanza ni very strong, ya pili ni very unique, ya tatu ni mwanamke ambaye ana focus, alafu decision makers. Yani yule yuko unique, ana focus, ana make decision. Ogopa kukutana na mwanamke ambaye ana focus, yani anaipambania ndoto yake na anaamini ataifikia ndoto yake, lakini nyingine hayumbishwi na chochote yani. Yani ana focus kwenye kile kitu anachokiamini, lakini the good stuff ana make decision. Ni mwanamke ambaye ana make decision. Hamisa akikwambia it's over, it's over. Akwambia I'm doing this, I'm doing this. Akwambia hiki sikifanyi, sikifanyi. Atalala chini, atakula majani, atakula chochote, lakini kama alisema hiki I'm not doing, hawezi kufanya. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye natamani wanawake wengine wangemuiga yeye. Yaani wangeishi katika misingi. Ndio maana unaona katika wanawake ambao hata Tanzania, East Africa ambao wanafanikiwa. Ubaya wa Tanzania wanafikiri kufanikiwa ni kuwa kuonyesha majumba, magari. That's not development. Sehemu ya kwanza ya binadamu kufanikiwa ni upeo wako. Kwa hiyo Hamisa ni miongoni mwa wanawake ambao cha kwanza ni mwanamke ambaye amefanikiwa. Tanzania ndio mwanamke pekee alofanikiwa. Kwa nini nakwambia mwanamke pekee amefanikiwa? Kwa sababu kwa watu maarufu. Kwa watu maarufu ni mwanamke pekee alofanikiwa. Kwa sababu nini? Anatambua nini anakitaka na anatambua nini kinafuata, nini kitafuata. Ndio maana unakuta hayumbishi na wanaume. Na mimi nisikufiche, mimi mfano ningekuwa nimevaa viatu vya Diamond Platnumz, katika watu ambao ningekuwa proud na inabidi pia, yani ningekuwa ningeandika hata kwenye kumbukumbu zangu kudate na Hamisa. Yani he's supposed to be very proud. Yani aandike hata kwenye kumbukumbu zake, yani katika historia yake, vizazi vyake vitakuja na virembwe vikija, aambie katika maisha niliwahi kudate na mwanamke anaitwa Hamisa Mobetto. Which is very, he's supposed to be very proud. Kwa sababu ni mwanamke ambao hayumbishwi. Mwanamke ambaye hayumbishwi yani na maneno. Na hafanyi kwa vile unavyotaka wewe. Yani leo nikwambie kitu fulani ufanye, kesho ufanye, afu kesho ukifanye afu niumbishe. No. Hamisa amefocus. Lipa ada, hutaki atatafuta hela atalipa. Nunua hichi hutaki kwa mtoto hutaki, kesho atatafuta hela atanunua. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ana focus. Bwana fanya hiki, hufanya, atatafuta atakifanya. Kwa hiyo wewe utaona haya utarudi nyuma. Alafu sio kama mtu atawalisha sumu watoto, no. Watoto wake anaishi nao lovely kabisa, lakini ana focus. Na ndio kitu ambacho wanawake wengine wanafeli. Kufocus, kusimamia maamuzi yake. Yule anasimamia maamuzi yake. Na nisikufiche, mimi nakwambia leo tupo hapa kwenye kipaza, sijui muda gani huu, lakini tupo kwenye kipaza. Usitegemee kuona vituko vilivyofanywa na wao wengine Hamisa akaja kuvifanya. Ever. Nakwambia bado watu wana maneno wanasema, oh, ex unapasha kiporo tu, ex sijui wepesi, sawa. Oh, kuna watu wanasema mwanamke ukizaa naye, unapasha kiporo tu, mwanamke ukizaa naye apindui. Sio kwa Hamisa, I'm telling you.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Mobetto hata kuja kumpeleka mtoto wake kwa Diamond Platnumz hata siku moja?
Baba yake akitaka mfate, lakini sio yainue makalio yake aingie kwenye gari ampeleke. No, sio Hamisa ninayemfahamu, labda atakuwa amerogwa. Kwa Hamisa ninayemfahamu, ukitaka mtoto wako, here she is. Tuma dereva anakuja anamchukua, utakaa naye, utaenjoy, utamrudisha. Sio kama atakataza mtoto wake, no. Bwana nina shida mtoto wangu, tuma dereva aje amchukue, atamchukua, ataenda naye, atarudi. Lakini sio yeye ainue makalio yake. Sio kwa Hamisa ninayemjua. I'm telling you, toka imeumbwa dunia. Na siku hiyo ikitokea nitafute Mwijaku. Mimi nitatembea uchi, nitaangusha, nitatembea uchi kuanzia Mburahati mpaka Mwenge.
Sawa, tunaisubiri.
Yaani wa mnyama hivi pa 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 wa mnyama hivi na kwa hivyo wa mnyama. Mwijaku huyo, Mwijaku nakwambia nitatembea wa mnyama kuanzia Mburahati uwanjani mpaka Mwenge. Yaani ikitokea yeye kabeba naye huyo. Nimepokea. Ikitokea kwa sababu I know her very well, namfahamu vizuri kuliko unavyofikiria. Ni mwanamke kwa sababu sasa hivi ana vitu vingi. 2021 Hamisa ana miradi mingi anatakiwa aifanye.
Mpaka mimi kuna muda namuogopa, naambia Hamisa, how can you up? Yani how can you succeed? Yani ana miradi, ana mipango mpaka unaogopa. Unasema Mungu wangu, potential hizo wengine hawazioni, unaogopa.
Sawa. Kwa Hamisa Mobetto, mwanaume gani ambaye ni sahihi kwake? Maana palikuwa kuna rumors ingawa wao wanazikataa kati yake yeye na Fred Vunjabei. Fred Vunjabei inasemekana kwamba wao wana date, lakini Fred ukimuuliza huwa anakana kabisa, lakini ukimuuliza pia Hamisa Mobetto naye anakimbia kimbia. Mwanaume gani sahihi kwa Hamisa Mobetto? Je, Fred Vunjabei anamfaa?
Yani mwanamke akishakuwa mzuri, yani kila mtu huwa atapenda kusingiziwa. Ule wewe hutaki kusingiziwa, unatembea na Mobeto, hutojisikia raha. Sema ukweli wako, muogope Mungu. Yani wewe usingiziwe tu bwana, wewe mtangazaji unatembea na Hamisa Mobetto, wewe utakataa?
Siwezi kukataa.
Umeona? Kwa sababu tayari ameshaitengeneza brand yake, ameshakuwa mkubwa, ameshajivalue. Kila mtu tena mfanyabiashara yote anapenda kuwa karibu na Mobeto. Kwa hiyo hata watu kusema Vunja Bei anatembea na Mobeto, hiyo ni platform Frida anatembea nayo na anaenda nayo vizuri. Kwa sababu anasema no, huwezi kufanya biashara kama hutomgusa Hamisa. Tanzania utafanyaje biashara bila kumgusa Hamisa? Angalia anavyosafiri na upepo wa Hamisa. Angalia biashara zake zinavyoenda. Unasikia leo kafungua duka huku, unasikia kafungua duka wapi, unasikia kafungua duka na sasa hivi anaenda kufungua duka Mwanza. Kwa sababu gani? Anajua watu wameshamhusisha na brand kubwa. Ukihusishwa na brand kubwa, make money. Anachokifanya nimeshahusishwa na brand kubwa, nifanye pesa. Kwa hiyo Hamisa ni binadamu. Vunja Bei hajawahi kumkosea heshima. Hajawahi kumvunjia heshima. Wanaheshimiana vizuri. Leo anasingiziwa na biashara zake zinaenda, si bora nimwache. Amwache safiri nyota. Na mimi nilimwambia Hamisa, watu wakiongea hivyo, watu waongee, baba watu wafanye biashara. Na kweli Vunja Bei anafanya biashara.
Kupitia Hamisa Mobetto.
Anafanya biashara, biashara yake zinaenda. Kwa sababu watu wanasema anatembea na Mobeto. Hamisa sio mwanamke ambaye ukisema mimi naweza nikatembea naye tu basi unatembea naye. I'm telling you. Yaani usijue unatoka huko na pesa zako, umepata hela zako za ulisi za East Africa, umefanya zako show huko, umepata sijui bilioni milioni zako sijui 50, unakuja hapo sasa mimi milioni 50 lazima nikatembee na Hamisa. Hamisa she is not kind of that. Unaweza kuja na milioni 50 yako akakupiga nazo usoni. Respect. Cha kwanza atachokwambia respect. Ukiwa na heshima kwa Hamisa, hata uwe huna hela, una madeni benki, atakuthamini. Respect. Na ndio maana Hamisa anakuambia mwanaume ambaye atakayekuja kunioa kakaangu Mwijaku, wewe utakuja kupokea mahari nyumbani kumkabidhi mama yetu, ni mwanamke ambaye kwanza atakuwa na respect na atakuwa anajua value ya mwanamke katika familia, ya mwanamke katika jamii. Ndio anachokipigania. Ndio maana anafunga na kusali, anasali, anamuomba Mwenyezi Mungu, usiniletee mwanaume ambaye hana respect, hajajua thamani ya mwanamke ndani ya nyumba, hajajua thamani ya mama ndani ya nyumba. Yeye kila siku anaonyesha yeye ni mama. Anataka mwanaume atasema mimi ni baba. Dini yetu inasema arrijalu qawwamuna lan-nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Mwanaume huwezi kuwa kiongozi wa mwanamke kama hauna respect. Kwa hata kama kuna mtu huko anatafuta hela zake anasema mimi namtaka Hamisa, yani usije na hela kwa Hamisa. Respect na value. Yani ione thamani ya Hamisa afu respect. Atakupenda wewe, utajuta, utashangaa, utasema Mungu wangu, hata mama yangu mzazi hajawahi kunipenda.
Sawa, ni bado niko hapa kwa watoto. Diamond Platnumz juzi kati amefanya interview Wasafi na kazungumza kwamba ana watoto 6. Watoto wawili hawajaonekana mpaka sasa. Unahisi kwa nini mama zao hawataki kuwaleta mbele? Kwa sababu pia Diamond amesema kwamba kuna mtoto mmoja wa kike ni mdamu kabisa, Mama Dangote amethibitisha pia hilo. Unahisi?
Sifa ya watoto wa Kigoma. Kila siku naambia ni sifa ya watoto wa Kigoma ni kuzaa. Yaani sifa ya watoto wa Kigoma, sisi watu wa Kigoma sifa yetu kubwa ni kuzaa. Kwa hiyo mimi sishangai. Yaani sishangai, na pengine akifanya research anaweza kupata zaidi yao. Kwa sababu sifa ya mtoto wa Kigoma hawezi kwenda sehemu asitafute mwanamke. Yaani hawezi kufika kwenye eneo asitafute mwanamke. Sifa ya mtoto wa Kigoma. Ndio maana mtu wa Kigoma anaongea sana, akiamua nasimama, mtu wa Kigoma anaweza akafika mkoani kwako akasema mimi lazima nimpate Mdingo au nipate Mpogolo, atampata Mpogolo. Sifa ya watu wa Kigoma. Kwa hiyo ni proud, wala sishangai mimi. Hata na anaweza akafanya research akawa na watoto wengi. Sifa kubwa.
Kwa hiyo huenda pia anaweza kuwa watoto wengine wengi zaidi.
Mimi mwenyewe hapa nikijitafakari, nikisema nijichunguze, nitampa pressure shemeji yenu.
Sawa. Bado niko kwenye interview. Juzi kati tarehe 1 ya mwaka huu, tarehe 1, I mean tarehe 1 Januari mwaka huu 2021, Harmonize aliposti posti moja kubwa sana, alimpost Diamond na kumshukuru kwa mema yote ambayo pia alimfanyia mpaka amefika hapo alipo. Alishukuru na akamtaka Diamond Platnumz kwamba aisome ile posti akiwa peke yake, ajitafakari akiwa peke yake. Lakini pia Diamond aliulizwa Juu ya posti ya Harmonize akasema kwamba mtu ambaye anatafuta huruma ya jamii, anatafuta kiki kupitia yeye, huwa anamtambua. Unahisi Harmonize kwa nini alimtaka Diamond Platnumz aisome ile akiwa peke yake, na kwa nini unahisi Diamond amejibu kwamba Harmonize alikuwa anatafuta kiki kupitia jina lake?
In term of business, Harmonize alikosea sana. Na mimi ndio mtu wa kwanza mimi nilikuwa disappointed sana kwa ile post ya Harmonize. In term of business, ukisha maji ukiyavulia nguo yaoge. Yaani kitendo alichokifanya Harmonize, ile post aliyopost, alikuwa ameharibu kila kitu pale. Yaani pale ndo aliua ushindani, aliua soko kwa muda ule. Ndio maana sasa hivi anapambana, anarudi na itua ya club. Ameua business pale. Na sasa hivi anachipukia, anafanya tena kutengeneza ile brand iliyokuwa pale juu. Pale aliua biashara yeye mwenyewe. Na Diamond ana akili kwenye technique, narudia tena kwenye technique ya biashara, Diamond he is smart. Angeijibu ile na yeye angekuwa amejiua kibiashara. Yaani angesema nimeaccept mdogo wangu poa peace, alikuwa ameua biashara. Harmonize alishaua biashara, ndio maana akaamua kuacha yeye biashara yake ife. Pale alikuwa amedisappoint watu wengi sana. Yaani make peace. Fanya peace na mtu behind camera.
Lakini Mwijaku, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Harmonize wakati anazindua albamu yake pale Mlimani City, Diamond kesho yake alimpost na kumpongeza. Na Harmonize
Hiyo anampongeza kwenye in term of nini? Business. Usi apology. Yaani usimuapology mshindani wako kama unataka kutengeneza hela. Wewe unataka kutengeneza hela naye anataka kutengeneza hela. Msiombane msamaha kwenye wimbi lenu la kuombana msamaha. Postianeni kinafiki ili muendelee kuingiza hela. Lakini ukisha apologize umeua biashara soko. Yaani soko umeliua kwa sababu ngoja nikwambie. Ili uwe namba moja lazima ushindanishwe na mtu. Lakini wewe ambaye mtu unashindanishwa naye afu kamwomba msamaha, tayari you are not a competitors. Yaani wewe tayari umeaccept defeat. Kwa hiyo utakuwa chini. Kwa hiyo alichokifanya alikuwa ameharibu. Diamond kuposti album ya Harmonize ni technique za biashara. Alikuwa anakuza biashara yake, nitakachokileta na mimi aingie mkenge ya posti. Umeona sasa hivi kaamka Harmonize. Umeona kaposti Rayvanny aliposti nyimbo ya album ya Harmonize. Lakini Harmonize sasa hivi anajitafakari ni posti ni posti. Ameangalia aliharibu wapi kwenye business. Hiyo haina ubaya, ila ukiapologize, ukitaka peace kwenye biashara ambayo mnashindania ndio umejua pale. Pale alikosea. Na ndio maana Diamond he is very clever kwenye in term of business. Hataki peaceful kone, lakini tufanye peaceful behind. Lakini tusifanye peaceful on air, on media, tusifanye kule kwa sababu kule ndio hela zetu zipo.
hila hapa la mwisho kabisa ambalo tumalizane nalo kabisa. Ingawa pia Baba Levo amedai kwamba hahitaji ushauri wowote kutoka kwako. Amedai kwamba mimi sitaki ushauri wa Mwijaku. Kauli ya Baba Levo kudai kwamba yeye angekuwa ndo Zuchu angemzalia watoto Diamond Platnumz.
Ndio kae ukijua kuwa dalili za kiyama zote zishaonekana sasa hivi. Yaani tuliambiwa ukiona wanawake, dalili za imani yangu ya dini nasema ukiona wanawake wanajishabihisha na mambo ya kike, au ukiona mwanamke anatamani kuwa mwanamke, ni dalili mojawapo ya kiyama. Kwa hiyo mimi sishangai kwa sababu ni miongoni mwa dalili za kiyama ambao vitabu vyangu vya imani yangu ya dini vilishasema. Ukiona mwanaume anajikwambia mimi ningekuwa mfano ningeza. Kwanza ni kudhalilisha wanaume, lakini pia muda mwingine anakuwa simlaumu. Unajua lack of knowledge, upeo, kusoma. Unajua twende shule kwenda kwa sababu kupata kazi. Tunakwenda shule kupanua upeo wetu. Tunakwenda shule kuongeza ufahamu na ku make decision sehemu ambayo inastahili. Kwa hiyo muda mwingine kuna muda namfikiria, naona kabisa upeo wake pengine pale ndio mwisho wa kufikiri, na kama mwisho wake kufikiri muda mwingine inabidi umwache tu, kwa sababu katika maisha mimi watu nilioanza nao darasa la kwanza sijamaliza nao chuo. Mshapata. Kwa hiyo pengine miongoni mwa watu ambao ni mizigo sisi wa Tanzania tunatakiwa tujutie ni yeye mmoja wapo. Miongoni mwa watu ambao tunatakiwa tuwafikishe katika nchi ya ahadi. Uliambiwa, kila mtu aliambiwa bwana wewe utabeba kiroba cha kiasi fulani kufikisha nchi ya ahadi. Pengine miongoni mwa mzigo wangu mimi ni yule pale, natakiwa niufikishe nchi ya ahadi. Kwa hiyo kuna muda mwingine tusimlaumu, na niwaombe pia Watanzania, naona wengine wao wanachukizwa, wasimlaumu. Hajawahi kufikiria maisha anayoishi sasa hivi, hajawahi. Imetokea, it's like a miracle, kwa sababu kwa muda aliokaa kwenye game alikuwa ameshakuwa mwisho wake kufikiri ulikuwa umeshaisha. Kwa hiyo sasa hivi amepata opportunity. Watu wa economics wanajua kuna kitu kinaitwa opportunity cost. Kama kuna kuwa na watu wa economics wanajua maana ya opportunity cost. Kwa hiyo ile pale kwake ni kama opportunity cost imekuja kwake. Kwa hiyo ana utilize. Hakuwa na dream kwa sababu ilikuwa tayari jioni Baba Levo. Hajitambui. Kwa hiyo muda mwingine inabidi tumchukulie tu poa, kwa sababu tumuombe tu Mungu, mimi na nyinyi tufunge tusali.
Asije akawa na mawazo ya kufanya vibaya, Yaani huko ndo tuombe kwa Mwenyezi Mungu. Yaani asije kuwa na mawazo sasa bana, nimeshazoea kupata kitu fulani basi nikilazimishe kukipata, baadaye akawa na mawazo ya kutaka kufanya vibaya. Akafanya vitu vya kitofauti, vitu ambavyo sio mila zetu.
Kwa hiyo tutaendelea pia kumshauri ingawa pia yeye hataki ushauri wake.
No, sio kumshauri, tumuombee. Sehemu alofika sio kumshauri. Huwezi kumshauri mbaba mkubwa kama vile. Mimi Baba Levo ni mtu mzima kwangu. Mimi nipo na Kazura mimba, nipo darasa la ngapi, yeye anaimba Bongo Flava. Ni mbaba ule. Kwa hiyo tuendelee kumuombea. Yaani mimi na wewe tufunge na kusali kumuombea, kwa sababu huwezi kuamini Kigoma wanalani, wanakuambia Mwijaku tunafedheheshwa, wanaambia mtafanya nini ndio mlimlea. Bwana anaambia tunafedheheshwa na kijana wetu, mnatufedhehesha. Nikamwambia hapana, vumilieni, pigeni goti, salini. Ni muda wa kusali kumuombea. Inshallah Mungu atambadilisha.
Bana, ulivyosikia DC na msemaji wa Insta, mtangazaji maarufu kabisa East Africa.
Naam, naam.
Ametoa la kwake, anasema tuendelee kumwombea Baba Levo. Bana, umesikia mengi sana ambayo ameyazungumza Mwijaku, na nafasi nzuri unaweza kutupitia komenti yako, una kipi cha kuzungumza ama unazungumziaje kuhusiana na haya ambayo pia ameyazungumza Mwijaku. Hii ni Carrymastory TV. Bana, next time tutakuwa na exclusive nyingine kubwa kama hii ya mtangazaji maarufu East Africa.
Waambie na sifa yako ile kubwa, waambie.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.